Wa West TV.
Bana, hii ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya USM Alger. Lakini wanakuambia hawa ni watani. Unamwona mtani wa Yanga hapa naye katia timu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kushuhudia dakika 90 za awali Yanga dhidi ya Monastir. Yeye anasema nini kuelekea katika mchezo siku ya leo? Bana, mambo vipi?
Kama kawaida baba.
Kama kawa. Bana, unaitwa nani?
Show show baba. Naitwa Edison.
Edison.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Keko hapa baba.
Bana, naona mapema na umekuja hapa kwa ajili ya mtanange huu siku ya leo. Nini ambacho unakitarajia katika mchezo wa siku ya leo?
Kama kawaida mimi namwombea mtani njaa.
Njaa.
Njaa ya miaka 7 ijayo.
Eh bwana.
Yaani njaa hii inaanzia leo. Mwarabu hii mvua tumemwachia yeye. Yaani mvua tumemrithishia Mwarabu. Hii mvua yani mvua yani ni ya Simba. Kwa hiyo tumempa Mwarabu aende nayo.
Bana, kwamba hii mvua nyinyi Simba mnahusika.
Kabisa. Mwarabu alikuja tukaongea naye, tukakaa naye mezani. Tukampa mvua bwana nenda nayo, tukamtakia baraka.
Namna ya kumuua Yanga.
Namna kumuua mtani. Na anakufa 4. 4.
Bana, kipi ambacho wewe unafikiri kinakupa ujasiri wa kusema Mwarabu leo anashinda goli 4 mbele ya mtani wako?
Unajua kitaalamu, Mwarabu anajua kucheza na mechi za yani mechi kama hizi za finali. Mwarabu utamfunga kwenye mechi za makundi, utamfunga kwenye mechi labda za mito, yani za kawaida kawaida hizi za qualify sio nini. Lakini anapokuja kwenye mechi za kuingia kwenye finali, mechi za finali, Mwarabu ni mjanja mno.
Balaa.
Mwarabu atakaa nyuma kwenye mechi za kuingia kwenye makundi, lakini sio kwenye mechi kama hizi za finali, yani kama hii mechi labda za finali za Mwarabu yani anatoka na goli 4 hapa.
Finali. Goli 4-0.
4 kwa yai, yani sio sifuri.
Bana, wewe utakuwepo uwanjani au unazunguka zunguka tu mida hii?
Kwa yai. Mimi nipo baba, mimi nipo. Mimi naingia hapa sasa hivi. Sasa hivi naingia.
Bana, waambie sasa mashabiki wa Yanga. Nini ambacho kitawakuta leo?
Yaani leo kama shabiki ya Yanga inabidi uende na Panado na maji makubwa. Maji makubwa yale. Kwa sababu kitakacho kukuta uwanja huu una mashabiki elfu ngapi? 60,000.
60,000.
Atabaki mmoja tu ambaye ni mimi hapa.
Ndani humo.
Mwamba huyu hapa.
Lakini naona kuna jezi nyingi nyingi sana za klabu ya Simba.
Sisi unajua sisi hapa sisi Simba huaga tunaga unafiki. Yaani sisi msimu huu tu Yanga wenyewe wanajua Simba ni msimu huu tu. Msimu ujao Simba anacheza finali hapa.
Hatari.
Wewe mwenyewe utaona baba.
Cheka.
Wewe utaona.
Maneno yake ambayo yani sio kweli.
Finali hapa kwa Mkapa baba.
Kama anacheka na mdharau.
Finali.
Na mdharau.
Ya kafu au ya shirikisho?
Ya kafu shirikisho.
Yaani sijui wanaume wale watu wanaofanya kote unamkabidhi
Klabu bingwa au shirikisho?
Hiyo klabu bingwa baba, shirikisho ya hii ya mtoto na hiyo hii best loser hii.
mama.
Kama hii ya Robertinho,
Hizo hiyo kaongea mpaka propaganda tukaongea huko.
Huyu Robertinho.
Sako, Banda, Sawadogo.
Sako Banda. Sadogo wa nini?
Bwana.
Sadogo wa nini?
Mchezaji.
Sadogo ile kidogo tunaminya kidogo chini kidogo afu tunasajili vitu baba.
Wewe ungekuwa mchezaji ungewaacha, ungekuwa benchi.
Tunasajili vitu. Wewe mwenyewe utaona baba.
Mchezaji.
Bana, shukrani sana, lakini mpinzani wako hapa naona kama anabisha.
Msimu ujao.
Sako sio mchezaji bwana, Sako angetoka mimi sina pressure, unavyoona wewe. Sina pressure, kachukua hata pima kabisa hapa. Sina pressure.
Si unaona?
Sina pressure, sina pressure.
Hamna shughuli hapa.
Sina pressure.
Hamna shughuli.
Hamna shughuli.
Sina pressure.
Hamna shughuli hapa.
Na tena kama unadau wewe weka.
Pressure.
Shughuli hamna.
Wewe si umesema Mwarabu anashinda 4. Weka dau.
Jioni nitafute mimi. Nitakuwa peke yangu kwa Mkapa pale.
Utafuta mimi, toa namba yako ya simu alafu natoa mimi namba yangu ya simu.
Nitakuwa peke yangu kwa Mkapa jioni.
Bana,
Nasema hivi.
Wataondoka.
mzee hapa amesemaje? Utoe namba ya simu.
Wewe toa namba yako ya simu na mimi natoa namba yangu ya simu.
Mimi nazichukua hizo namba zote.
Namba ya simu.
Mimi
Namba ya simu.
Toa namba ya simu
ndo nazichukua.
Simu hana.
wewe, toa namba ya simu. Nayo mimi simu. Simu ninayo hapa.
Simu hana simu.
Ana simu. Simu ninayo.
Simu ni hizi brother.
Ndo toa namba yako ya simu.
Hana simu.
Toa namba yako ya simu.
Hana simu.
Toa namba yako ya simu.
Sasa nitoe simu kwa namba gani?
Toa namba yako ya simu.
Hana simu brother. Mimi nina simu.
Sisi sikiliza blaza, si Mwarabu mnamuua bao 3 leo.
Bao 3.
Tatu.
Acha bwana.
Tatu wafanya fanyavyo hao mikia hawa. Hawa na mijezi yao waganga kienyeji Freemason, aka Freemason. Ndugu zao waje washuhudie mziki utapigiwa humo ndani humo kwa Mkapa.
Hatari.
Hatari. Yaani hatari kabla hatari.
Goli 3. Bana, goli 3, kipi ambacho kinakupa ujasiri wa kusema Yanga leo goli 3?
Tatu. Tatu. Wewe blaza.
Kipi kinakupa ujasiri wa kusema Yanga leo anashinda goli 3?
Mimi na kikosi kilivyo nganga chuma kwa chuma.
Vikosi viwili.
Chuma kwa chuma, vikosi vyote viwili, chuma kwa chuma.
Chuma. Chuma kwa chuma.
Mlingoti chuma, bendera chuma.
Lakini kumbuka unacheza na Mwarabu.
Sio sio. Sio sio.
Kumbuka unacheza na Mwarabu.
Yule yani mtoto tu yule, unamuonaje blaza? Yule kwani Mwarabu ambaye yule mtoto yule, kwani ana baya gani? Yule ana baya yule mtoto tu yule.
Bana, unaambiwa yule Mwarabu mtoto.
Yule mtoto tu, mtoto tu.
Unajua
Yaani wewe mtoto utaona.
Timu ya Afrika Mashariki ambayo inajua kucheza na Waarabu ni Simba peke yake.
Utaona, ngoja.
Peke yake.
Peke yake.
Unaweza ukalithibitisha hilo kwa nini?
Brother, nakwambiaje? Mechi tuliocheza na Simba juzi hapa, walicheza wale nani, nani hawa?
Sio.
Raja, Wydad, mabingwa watetezi.
Wa idadi, wa idadi. Yani Simba tulifeli kitu kimoja tu. Tungemtandika goli mbili. Simba alikuwa anaenda, yani friend fresh kabisa.
Hawana jipya, wanaishia tu makundi wanatoka.
Na Simba unajua Simba yani Simba watu yani Simba labda ni ndogo fulani, yani kama ni timu fulani hivi kidogo dogo.
Wanaishia tu makundi wanatoka, wanaishia nusu wanatoka, robo nusu wanatoka.
Simba ni timu kubwa bro.
Wanaishia
Yani Simba ni yani makosa fulani tu ya hivi, yani kama yametokea kidogo.
robo wanatoka.
Sawa. Yanga hawana lolote brother.
Wanaishia tu makundi robo wanatoka.
Mimi nakwambiaje? Wanakufa hapa leo.
Wanakufa bana vipi?
Sawa, Yanga wanakufa mbili.
Mbona una mzuka?
Namzuka sana. Mimi mwenye Simba Sports Club.
Yeah.
Mimi ni Simba Sports Club. Mimi nachokuambia ukweli.
Njooni huko unajificha nini muongeeni?
Mimi naongea kimpira.
Kimpira.
Yaani tuseme kweli sisi Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri.
Wewe fulana hujavaa sasa.
Ila leo sio tuongee kimpira.
Umevaa shati ambayo kama mzee ile.
Simba si Yanga ni timu bora, imefika fainali.
Shati la miaka 100 umevaa.
Tuongee ukweli, sawa? Tuende mbele, tulijuma tumetoka sawa, lakini Yanga ni timu nzuri na sisi tunatamani tulikuwa tukicheza fainali hapa.
Shati la miaka 100 umevaa kijana. Hata mimi nimekupita. Mimi naye mkubwa mimi tangu babako.
Lakini bahati mbaya tumetolewa. Unajua? Lakini tuende tukasupport zetu sababu wote ni nchi moja, unajua?
Umevaa shati la kizee. Au hata jezi kunyesha.
Ila ninachosema tusiwaseme kama wafungwe, tunaombea tu na sisi tujenge timu bora na sisi mwakani tucheze fainali.
Kwa mimi basi. Wewe fulana hamna huko.
Bana, kwa hiyo leo Yanga unaona anapata ushindi au inakuwaje?
Yanga mimi naombea shinde.
Ah wewe.
Yaani naombea shinde hata goli tatu au hata nne ampige Mwarabu. Lakini sisi Simba tunachomuomba tu Mo asajili.
Umemsikia Huyu anavaa jezi la
Tujenge timu bora kama Yanga. Yanga yuko imara. Yanga yuko imara.
Umesikia mwenye Umesikia mwenye
Yaani sisi tunataka tujenge timu yetu Simba Sports Club iwe bora zaidi kama Yanga.
Yanga. Bwana.
Mimi sina kukwambia, tunachoomba tu Mo atutengeneze timu bora.
Ndio
Bana mwana Simba. Umemsikia mwana Simba mwenzio?
Unajua huyu sio Simba brother.
ana kitu cha kuongea.
Huyu sio Simba.
Huyu angalia ana kitu cha kuongea huyu.
Yaani mwana Simba anatetea bendera ya Simba. Sawa.
Taratibu.
Simba kafeli mara ngapi na kafaulu mara ngapi? Mbona haionekani?
Hatari.
Yaani Simba akifeli mara moja, oh Simba mbovu. Simba kafaulu mara ngapi brother?
Simba sio mbovu, Simba ni nzuri, lakini Simba hatuna timu.
Simba sio mbovu na Simba tuna perform msimu ujao. Simba sisi tunakuwa mabingwa.
Hatuna timu.
Bana, hicho ndicho ambacho kinaendelea.